Basi Wandema akaniuliza, Uncle Jeff, kweli hukumbuki ulishawahi kuniona wapi? Nikatamani kumkonyeza, lakini mke wangu alikuwa akinitazama. Nikatamani kuinuka na kuondoka pale mezani, lakini sikuweza. Nikamwambia ndiyo, kuna sehemu nimeshawahi kukuona, lakini kiukweli sikumbuki kabisa ni wapi. Wandema akatabasamu akasema, Uncle Jeff, basi kama kweli ukumbuki, acha nikuache mpaka utakapokumbuka. Kisha akawa anacheka. Mke wangu akamwangalia Wandema kama anayemshangaa, kisha akanigeukia akaniangalia na mimi usoni. Mimi nikabaki kimya. Kuzuga, nikafungua hotpot, nikapakua chakula, nikaanza kula, na wengine nao wakafanya hivyo. Wakati nakula nikawa najiuliza, ina maana Wandema hajaona message yangu au ni vipi? Na kwa nini kaamua kunijibu alivyonijibu? Kiukweli sikuwa na amani ya kuendelea kukaa pale kwenye meza moja, mimi, Wandema pamoja na mke wangu. Nikala haraka haraka nikamaliza, kisha nikainuka na kuelekea chumbani. Nilipofika chumbani nikajiuliza mke wangu atalichukuliaje jibu la Wandema. Wakati naendelea kujiuliza, nikatoa simu yangu nikamwandikia message Ana. Nikamwambia Wandema nimemtumia message hajajibu na kiukweli simuelewi. Nikatuma ile message kwa Ana. Nilipomaliza kutuma tu mlango ukafunguliwa, akaingia mke wangu. Alipoingia akaniambia, unajua sijawaelewa kabisa wewe na huyu dada wa kazi. Nikamwambia mimi pia sijamuelewa kwa kweli. Kwa nini anijibu vile? Si ilikuwa ni swala tu la kuniambia tumeonana wapi? Halafu anaonekana hana adabu. Yaani anaongea huku anacheka. Sidhani kama anatufaa humu ndani yule. Mke wangu akasema kwa kutufaa humu ndani anatufaa. Niseme ukweli tu, nimekaa na wasichana wengi, lakini huyu ni msichana anayejielewa, msafi sana, mshapu, anampenda sana mtoto, anajua wajibu wake, yani humuelekezi kazi. Kwa hiyo kwangu mimi huyu ndiye msichana niliyekuwa namtaka, ila nadhani kuna kitu kati yenu, sababu siwaelewi. Kwa mshangao nikamwambia mke wangu, kitu gani sasa? Yesi aseme tu amenijuaje? Kwa nini asiseme? Ndio maana nimesema hana adabu huyu, anaona tunalingana eh? Huyu humu hatodumu, sijui. Mke wangu akasema labda kwa mambo yenu, lakini kwa kazi atadumu sana. Wote tukakaa kimya. Baada ya sekunde kadhaa mke wangu akaniambia, ila kesho pakikucha nitamhoji vizuri, anieleze alikuona wapi. Atanieleza tu, nitajua namna ya kumhoji, ngoja pakuche. Moyo wangu ukafanya paa, nikajiambia kuna haja ya kuongea na Wandema kabla hapajakucha. Basi tukapanda kitandani kulala. Kiukweli mimi sikupata usingizi, nikawa namvizia mke wangu alale ili niende kuongea na Wandema. Nikajifanya nimelala. Baada ya masaa mawili nikaamka, nikahakikisha mke wangu amelala. Kisha nikatoka nikapiga hatua kwa kunyata, nikaelekea chumbani kwa Wandema. Nilipofika nikagonga mlango, nikagonga mara mbili tu, mlango ukafunguliwa. Wandema akatoka, akawa ananiangalia kama aliyekereka kuamshwa usiku ule. Akaniuliza, unasemaje? Nikashangaa sana, nikajiambia mbona amekuwa na jeuri. Nikamwambia Wandema, upo nyumbani kwangu, mke wangu hajui chochote kuhusu Ana, naomba asijue chochote, tunaelewana? Wandema akacheka kwa dharau, halafu akasema, ajue mara ngapi? Mbona ameshajua kila kitu.